Laumu kwa sababu kwenye ethics za soka wanasema sababu ni 4 mpaka 5, si ndivyo? Lakini kikosi cha kwanza kimetoka, kimeingia cha pili, first 11 yote. Sasa nataka nikwambie hakuna football ya design kama hiyo. Kwa binafsi mimi kwa kocha nimemwelewa. Ndio maana nimekuahidi kaka, nimesema hivi tarehe 8 mwezi wa 8 Simba asipokufa goli 8 naacha kushabikia Yanga. Kwa sababu gani? Unavyokuwa na wachezaji kama hawa, unavyokuwa na MVP, unavyokuwa na golikipa bora, beki bora, kiungo bora, forward bora, unavyokuwa na wachezaji kama hawa, unategemea unaenda dhidi ya Simba ambaye anajitafuta, ana uongozi mpya, benchi la ufundi jipya, wachezaji 90% wapya. Unaenda kucheza na wachezaji wa design hiyo, unaenda kushinda 2-0, 3-0. Mimi kiukweli nikishinda 3-0 dhidi ya Simba naacha kushabikia kwa sababu itakuwa ni fedheha. Yani hapo itakuwa ni sawa sawa na kusema mimi nimefungwa. Yani nikishinda 3-0 dhidi ya Simba hapa Lupaso ni sawa sawa na kusema mimi Yanga nimefungwa. Kwa sababu gani? Nasema tarehe 8 mwezi wa 8 bila goli 8, kwa sababu wale walikuwa wazima. Umeshanielewa? Ile Simba ilikuwa Simba nzima, tulishinda goli 5. Hii ambayo inajitafuta, kocha mpya, benchi la ufundi jipya, uongozi mpya, tunashindwa kufunga goli 5 kaka, itakuwa ni aibu, itakuwa ni fedheha. Na mimi kama nikifunga goli 1, goli 2, goli 3, basi ndugu zangu nitakuwa mnyonge hiyo siku, kwa sababu sitakuwa na sababu yote ya kujivunia. Unapokuwa na wachezaji kama hawa ambao wanatamba nje, tumeenda kumlipia mawe wao kule South Africa, Kaizer Chiefs, gongo 4 pale pale nyumbani kwao, timu ambayo imewekeza mabilioni ya pesa. Haya, leo Dunduka ambaye anajitafuta na kuja Palupaso tarehe 8 mwezi wa 8 unafunga goli 2, goli 3, itakuwa ni aibu, itakuwa ni fedha. Na leo nilikwambia kaka, Red Arrows wale ndo mabingwa wa Kagame, wale ndo mabingwa wa Zambia. Tunacheza na mabingwa wao, wamepata pata mpatae wa APR, si ndivyo? APR hakuna soka, Rwanda hakuna soka. Umeshanielewa? Zambia na Rwanda ni mbingu na ardhi, utofauti wa soka. Wale watu wamekuzwa kwenye vipaji vya soka. Ndio maana leo ukianza kuangalia zile touchline, jinsi wanavyogusa ile ya kwanza ya pili, unaona kabisa ni watu ambao wamekuzwa kwenye soka. Leo Zambia wangekuwa vizuri hawa Red Arrows, itakuwa tufungwe. Lakini kutokana na kusema tumesajili watu, tuna watu wa kutosha, tuna experience, tumefanikiwa. Na tumefanikiwa kupitia nini? Uzoefu. Lakini wale jamaa walikuwa wametupata, na kiukweli wangekuwa wako vizuri, hawajapata kadi nyekundu. Hii mechi ya leo tulikuwa tumetepeta. Na michuano yote na haya matamasha tangu 2019 2020, kila siku, kila hilo tamasha tunatepeta. 2019 2020 tulifungwa. 2021 22 tulifungwa. 22 23 tulifungwa na wale wa Waganda, si ndivyo? Tumekuja tena na ile Sambade
324 mkampiga Kaizer moja.
tukampiga kaza moja pata mpatae. Safari hii tumeshinda. Tunashinda, lakini unaona kabisa ni Mungu nisaidie. Yani hatushindi kwa kushawishi. Kwa mfano kama juzi South Africa, kocha kaweka first 11 kabisa inayoeleweka. Tumeshinda zidi ya Kaizer Chiefs pale pale nyumbani kwake gongo 4. Kwa hiyo leo hii mimi nasema ni bonanza. Siwezi kumlaumu moja kwa moja, lakini kuna baadhi ya makosa madogo madogo ambayo mimi nimeyaona ambayo sio siri. Ndio maana nasemaga kila siku mpira ni mchezo wa hadharani. Kila mtu anaona. Kama kuna mistake kuna mistake. Na mimi ndio maana nimesema mimi mzee wa fact, nazungumza fact. Propaganda katafuta wazee propaganda mtabalizana nao. Mimi nanyosha. Sehemu ambako pamepinda nasema hapa pamepinda. Paliponyoka pamenyoka. Leo Mkude kidogo na mkubali semi kedida wangu, lakini kiukweli leo kuna baadhi ya pasi 1 2 3 amechemka. Kuna mchezaji kama sasa labda Mudathir Yahya amefunga goli, lakini kuna baadhi ya mistake amezifanya. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja, kocha hayo makosa ameyaona. Na mimi nasema tutarekebisha tarehe 8 mwezi wa 8 tusipofunga goli 8 kaka. Na maana nimesema hivi, Baleke wanasema Baleke na Chama si wamewafukuzia huku. Na mimi nasema tarehe 8 mwezi wa 8 Chama nje, Baleke nje. Tunaweka wale wale watu ambao wanawataka wao. Maana yake tukishinda hizo goli wakiwemo wakina Baleke, wakina Chama, watasema oh kilikwenda karudi, siasa zitaanza. Tunataka tuwafunge goli 4, goli 8. Na mimi nimeahidi goli 8. Tofauti na goli 8 kwa sababu itakuwa tushinde goli 2 dhidi ya Simba, tuzide goli 3 dhidi ya Simba hii. Hapana kaka. Kama una swali niulize.
Swali lipo.
Ndio.
Kwenye mchezo ambao umeucheza leo, mwalimu ameingia na vikosi viwili tofauti. Watu wanasema ilikuwa ni namna ya